Penda, tunashukuru kwa huduma zenu.
Asante sana. Asante.
Baba, nilikuwa mgonjwa muda mrefu sana.
Pole, pole.
Mungu amefanya kitu. Mungu amewainua nyie.
Asante sana. Asante sana.
Wasaidieni Watanzania wengi wanakufa baba.
Asante. Pole, pole.
Mungu awabariki, awape maisha marefu, awape hekima na maarifa, mvitumie kwa ajili ya wanyonge wa chini.
Asante. Asante. Pole, pole sana. Ni rais ametutuma.
Baba, nilikuwa na changamoto mno, tufikishe salamu zetu.
Ndio. Ndio.
Niliugua tangu mwaka 2023, 21 baba, nikashindwa kupata matibabu kwa ajili ya kile kipimo, baba yangu mpendwa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini juzi Mungu ameinua taifa.
Ndio.
Nililia na Mungu, nikaachwa na ndugu zangu kwa sababu ya changamoto ndio napitia.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mjane, nikapata wakati mgumu sana baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika Mungu ametenda. Fikisha hizi salamu kwa Mama Samia, mwambie wanawake Arusha tunakupenda, tunashukuru kwa ile alilolifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika ni mama alienda wodini akaleta watoto, kwa hiyo hajaleta mmoja, ametuleta na sisi baba.
Ndio. Asante. Asante sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana baba yetu.
Pole sana. Sasa nikuhakikishie, rais ametuambia, sawa eh?
Ndio baba, ndio,
Na popote mtakapotaka, mpaka jana wamepatikana wenye shida kama wewe 700, na rais ameshatoa maelekezo wote watapata huduma, sawa eh?
ndio, ndio baba. Amina baba,
Na wewe kwa tatizo ulilonalo, nitakaa hapa na madaktari kwa kufuata yale maelekezo ya rais.
ndio, ndio baba, ndio baba,
Popote utakakotakiwa kupelekwa, rais wako anakupeleka huko, sawa eh?
ndio. Amina baba, asante sana.
Sawa eh?
Amina baba, Mungu akazidi kuwaonekania, akazidi kuwapa hekima na maarifa, mkapate kutuvumilia.
Umeelewa? Yes. Asante sana. Muombeeni rais wenu.
Tunamwombea sana.
Ndio, si ndio?
Hakika sala zangu zinafika mbele za Bwana na ndio maana amefanya hili.
Ndio.
Amina baba, tunashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Na madaktari wako sasa nitafuatilia huyu mama. Mkurugenzi wa Mount Meru, Raimo. Asante sana. Lakini mkurugenzi wa Mount Meru, asante sana. Si unaona katika wale 466 ambayo umewahudumia jana, tunakushukuru. Naona ushuhuda mzuri huko.
Nilipata sana Mount Meru jana.
Ushuhuda mzuri huko. Lakini sasa nisaidie follow up, tujue, tusaidie follow up na kila kitu kiweze kujulikana. Pole mamangu.
Asanteni sana, asante sana sana.
Mpaka nafikiri imekutesa kwa muda mrefu. Pole.
Nawashukuru na madaktari, nawashukuru na madaktari wote.
Asante.
Mungu aendelee kuwapigania, aendelee kuwaongoza.
Asante sana.
Amina, asanteni sana.
Asante sana.
Sina neno sahihi la kusema zaidi ya asante.
Muombe rais.
Sina neno sahihi la kusema zaidi ya asante baba.
Asante. Asante. Asante sana.
Mfikishe salamu zetu. Amina, asanteni sana.
Asante mama. Nakushukuru sana.
Kwa majina anaitwa Epifania Masawe, ni afisa muuguzi, niko katika kambi hii ya kuwahudumia wagonjwa ambapo inafanyika hapa Sheikh Amri Abeid. Tunatoa huduma kwa watu wote wenye matatizo mbalimbali ikiwepo na wamama ambao wana changamoto za uzazi, na mimi nimesimama katika hili banda la uzazi nikiwapa huduma wajawazito pamoja na wamama wote ambao wana changamoto za uzazi. Katika banda letu tumeona watu wengi sana, wako wamama wengi wenye changamoto mbalimbali za kiafya ya uzazi. Basi na tunaowaona zaidi wenye changamoto magonjwa mbalimbali ikiwepo matatizo ya njia ya mkojo au kwa kitaalamu UTI, ikiwepo matatizo ya kutokushika kupata ujauzito, ikiwepo matatizo ya upungufu wa damu. Na nikaona kwa sababu hiyo basi niongee na hawa wamama au niongee na hawa wateja wanaohitaji huduma namna ya kuweza kuzuia hizi changamoto tulizoziona ili wakati mwingine waweze kuwa na afya nzuri zaidi. Na tunaona changamoto hizo nyingine zinazuilika, nyingine tunaweza tukapambana nazo, ikiwepo UTI ni hali ya kawaida kwa kawaida kwa hali ya kina mama wajawazito kwa sababu ya kinga kushuka. Kwa hiyo nawapa elimu pia ya namna ya kujitunza ili tuweze kupungukiwa na matatizo haya, ikiwepo pamoja na upungufu wa damu. Mara nyingi mtu anapokuwa mjamzito kupungukiwa na damu kwa sababu damu yake ile inahitajika kwa watu wawili inakuwa ni changamoto. Hivyo nawaelewesha wakina mama hawa umuhimu wa kutumia vyakula vya kuwaongezea damu ili wakiingia kwenye kujifungua wawe na afya nzuri wao pamoja na watoto wao. Nimeamua kutoa elimu hii kwa sababu nimeona pia hawa mama sio kupewa tu matibabu, wanatakiwa pia kupata elimu mbalimbali ili wakaendelee kutunza afya zao. Na vile vile napokuwa naongea nao wanapata utulivu wa kusubiria kuingia kwa daktari na wanapata amani zaidi. Kwa hiyo hii inawaondolea wasiwasi, inawaondolea stress, na wakitoka hapa wanaenda kufanya vizuri zaidi na changamoto hizi zitapungua. Kwa hiyo nimeamua niwape elimu ili niweze kuwatuliza pia na ili waweze wakitoka hapa wakawe na afya nzuri zaidi.